Kuna kitu ambacho kiliniuma sana, anyway tutakiongelea mwishoni. Oh yeah, leo bwana, katika mitandao yetu ya Instagram tumeona kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wanaelekea kupata ndoa sasa hivi, na tumeona kwamba Zuchu amegombania ili swala kwa muda mrefu, yani kona kona zikawa nyingi, amevumilia mambo mengi sana, lakini sasa hivi wanakuambia kwamba tunarudisha kijiti nyumbani, au sio? And by the way, my name is Mariam Omali, you can just call me officially the Lioness. Na siko peke yangu hapa, niko na
Amele, amele, amele.
E bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima kabisa.
Nimepoa.
Naam bwana Amili, tumeona katika mitandao ya Instagram kitu ambacho kimetokea kwa sasa hivi na kipo on trending ni kwamba Diamond Platnumz na Zuchu kuna tetesi wanaelekea kwenda kufunga ndoa, kitu ambacho Zuchu alikiomba kwa muda mrefu, alikitaka sana na watu walikuwa wakikizungumzia sana kwamba wamepita watu wengi kina Zari, kina Tanasha, lakini hawajaweza kupata ndoa. Lakini tumeona kwake Zuchu ni kitu ambacho kama kinanukia fulani hivyo, unakuwa unakizungumziaje?
Yes, by the way, kwa upande wangu mimi nimeona kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye kapigania penzi lake. Kapambana kwa juhudi zote. Ushaona bana, na katika hizi show za Wasafi Festival tumeona kwamba stejini juzi Diamond Platnumz alikuwa anamwambia Zuchu kwamba anahitaji mtoto, na Zuchu akamwambiaje kwamba hawezi kumzalia Diamond Platnumz mpaka aweze kumuoa. So inaonyesha kwamba Zuchu kwamba ana misimamo, mwanamke ambaye ana misimamo, anajitambua, anajielewa. Kamwambia Diamond kwamba siwezi kuzaa na wewe mpaka unioe, tuoane, kwa sababu Zuchu ni mtoto wa Kizanzibari. Wazanzibar kama unaojua kwamba mambo ya ndoa sijui nini, kwamba lazima kwanza ubani ufanyaje upite. Kwa hiyo Zuchu, by the way, mimi nimemuelewa kitu kimoja kwamba yeye anahitaji ndoa na familia sasa hivi akina Diamond, Mama Esma au sio bana, Bi Sandra mwenyewe kashamkubali Zuchu, licha ya way back tuliona kwamba akina Ricardo Momo, akina Esma Platnumz design kama alikuwa amkubali hivi Zuchu, lakini finally, I mean eventually tumeona kwamba mambo yashakuwa set up already na Zuchu sasa hivi ni mtu ambaye huenda akaolewa na Diamond licha ya zile ups and down ambazo alikuwa amezipitia kwa mara ya kwanza.
And actually kulikuwa kuna skendo ambayo ilikuwa inaendelea kuhusiana na msanii P Diddy na Diamond Platnumz, japokuwa hakukuwa na uthibitisho maalum kwamba zile kesi zinamkabili, lakini tuliona kwamba wakati anaenda kufanya show yake Marekani, basi Diamond Platnumz aliweza kuhudhuria pale kwa P Diddy akimkaribisha nyumbani kwake. Ni shutuma nzito sana na zilitikisa kidogo, tuliweza kuzisikia. Wewe unazizungumziaje? Kwa sababu na wewe bwana Amiri ni mtoto wa kiume na lile jambo ni zito.
Kwanza hiyo issue bwana sio recently, kwamba sio issue sasa hivi, current tuzungumzie hizo issue, lakini issue ya P Diddy ni issue ambayo sasa hivi ipo on trending, na P Diddy ni mtu ambaye kafanya vitu vingi. Show yake ya Freak Off ilikuwa inazungumziwa miaka mingi, ni show ambazo za ajabu by the way. Lakini Diamond Platnumz ni msanii ambaye amekuwa karibu na wasanii wakubwa na anakuwa anatafuta nafasi, kama alizungumza issue ya Grammy, na hii ndio kitu ambacho kilimpeleka Marekani, pale Miami, Florida, kwenda kutafuta connection kwa P Diddy, kwa sababu ukizungumzia msanii mkubwa duniani ambaye kaushikilia mziki wa dunia unamzungumzia P Diddy. Ukiangalia kina Burna Boy, albamu zao zote zilikuwa produced chini ya P Diddy. Na Diamond alikuwa anahitaji njia, penetration way, ili aweze kupenya, apate ile njia pathway ambayo ya kumpeleka kimataifa, hususan katika kupata hizo tuzo kubwa za kimataifa kama vile Grammy ambazo kina Burna Boy wamezipata. So Diamond target yake ilikuwa kufika level hizo, achukue tuzo za kimataifa, awe msanii mkubwa Afrika kama wasanii wa Nigeria. Na Diamond alisema kwamba hivi njia za wasanii wa Nigeria, the way ambavyo wanafanya promote muziki wao kazijua, na ndio maana alikuwa anahitaji nafasi ya kwenda kwa P Diddy. Lakini finally tunaona kwamba Lukamba lakini pia Babu Tale walizungumza kwamba P Diddy aliwaita wakaangalia TV. Lakini walifanyaje bwana? Wakakataa, wakasema no bwana, tuwezi kuangalia TV. So nahisi issue ya Diamond Platnumz na P Diddy ilishazungumza na imeisha bwana Mariam.
Yes, mtazamaji wa Fim Online anatamani kujua zaidi na zaidi kutokana na kwamba tumeona Zuchu ni mwanamke mvumilivu sana na Diamond Platnumz amepita na watu wengi huko nyuma, anajiita Simba kama jina langu The Lioness. Yani tunakwambia kwamba ni Simba jike, au sio bana?
Lioness. Yes.
Kuna kitu ambacho kiliniuma sana, anyway tutakiongelea mwishoni.
Zuchu ni mwanamke mvumilivu sana na tunaona kuna matukio mengi ambayo yanatokea. Kuna tukio moja lilipita hapo nyuma kuhusiana na Sara ambaye alikuwa ni mtu wake na Diamond mara ya kwanza kabisa. Zuchu ikasemekana kwamba amebeba mabegi ameenda nyumbani. So tunataka kumuelimisha au tunataka kumfanya mtazamaji yeye wa Fim Online aweze kutusikiliza na kutuamini kwamba je, tunatamani kuwa na mwanamke au tunatamani kuwa na kizazi kizuri kama Zuchu, tunapata mwanamke ambaye ni mvumilivu.
So by the way, kwa upande wangu naona kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye anajua anachokifanya. Ushaona, mara nyingi Zuchu amekuwa asikilizi watu wanasema nini, amekuwa anafuata kile ambacho nini moyo wake unasema, au sio? So kwa mwanamke ambaye ili aweze kufanikiwa na aweze kuwa mwanamke mzuri, basi inabidi afuate moyo wake, asiwe anawasikiliza watu. So kwa upande wa Zuchu amekuwa sometimes anapitia hizi nightmares kwamba zile ups and down, lakini amekuwa anarudi kwenye mstari wake, na tumeona kwamba Diamond pia amekuwa anamu appreciate na eventually wapo na wanaelekea katika kufunga ndoa.
Naam, mtazamaji wa Fim Online, tuna mastori mengi sana ya kupiga na wewe, lakini tunaona kwamba time is over. Wanakuambia kwamba mambo ni mengi na muda ni mchache. Tunatamani kuendelea kuwa na wewe. Bonyeza kitufe hapo chini subscribe FIM, yani Fim Online, ili uweze kupata details kibao. Mimi ni presenter Mario Momali, you can just call me officially the Lioness, lakini nipo na
Amele, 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 ame, yes, ciao.
Thank you, bye.